Nakumbuka nilisoma mahali mimi, sikumbuki sasa hivi ni kwenye kitabu gani, lakini nilisoma mahali Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alizungumza siku moja, akaelezea matukio ya uovu yaliyofanyika mahali fulani, kwamba kuna watu, mtu fulani kafanya hivi, aliiba, akaua, akazini, akafanya hivi, yani akataja zile jaraim ambazo ni katika kabairu dhunub, bali ni katika ile akbarul kabair zile duna shirk, madhambi makubwa kabisa. Watu Allahu almusta'an, wanafunzi pale wakawa wamehamaki, mtu wa vipi huyo? Mtu katili namna hiyo. Wakashangaa sana, mtu amefika amefanya kadha, amevunja hiki, amempiga huyu, ameua, akabaka, akafanya hivi. Mtu aina gani huyo? Watu wakashangaa, watu wote pale wakawa wamepigwa na butwa. Akawatazama akaona watu wao katika butwa. Alafu akaja akazungumzia akasema, nimepita mahali nimewakuta watu wanachinja katika dharih, kwenye kabri, chinja mnyama kwenye kaburi. Watu kila mmoja wana khurafi huyo hivi basi, yani kawaida tu, hakuna ambaye amepatwa na mshangao kama ule ambao uliwapata katika ile akabairu dhunub. Akasikitika sana, lo, kumbe watu mko mbali sana, mko mbali namna hiyo. Jana nimewatajia baadhi ya kabairu dhunub: kuua, kuzini, kuiba. Naona mmepatwa na hamasa na jazba kwelikweli na mshangao mkubwa. Leo nawatajia jambo la ashirku billah. Yani hawana, muona kawaida tu. Vipi sasa? Kaifa tahkumun? Yani akawa anawashangaa, inaonekana kwamba nyinyi kuna umuhimu mkubwa sana wa kusomeshwa tauhid. Hii ndio hali ambayo watu wengi leo wako nayo. Unaweza ukazungumza mambo ni katika kabairu dhunubi, ambayo madhambi makubwa ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu. Kama mtu katala 99 nafsa mathalan, hajatoka katika Uislamu. Mtu ameua nafsi 99 bado ni Muislamu, na akifa Allah akimkadiria mtu huyu amekufa katika hali hiyo, yuko tahta almashia. Allah akitaka atamsamehe, akitaka atamuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu amekufa hali ya kuwa ni Muislamu, lakini irtakaba hadhihi aljaraim. Lakini waonaje akifa nje ya Uislamu? Hajawahi kuua, hajawahi kuzini, hajawahi kufanya kadha wa kadha, lakini ni mushrikun billah, bila shaka ni mukhalladun fi nnar, takaa milele katika moto na hakuna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sasa inaonekana ile hisia zetu sisi juu ya suala la tauhid na dhidi yake ambayo ni ashirk imekuwa ni ndogo sana katika nafsi zetu, kiasi ambacho baadhi yetu twaona haya mtu kulingania kwenye tauhid. Baadhi yetu wanajisikia vibaya kukatazwa ashirk, na ni mambo yapo katika mujitamaa wetu. Wewe ukitoka hapa pengine usimalize barabara mbili tatu, utakuta mabango ya waganga wa kienyeji na mambo mengi ambayo nyinyi mwayafahamu yapo katika nyumba zetu, katika mitaa yetu, kwenye miji yetu, mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu